Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Endelea kubaki nasi katika chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi. Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli sehemu ya pili. Niliondoka kitandani kwa yule mama nikimwacha amebaki na mwanae, huku nikishusha pumzi nzito na kujisemea, leo nimekamatika, Mungu wangu nisaidie. Nikiwa natoka nje ya ile wodi, nilisikia nikiitwa jina langu. Nilipogeuka nyuma, nilishangaa kumuona yule kaka muuaji akinikimbilia na kuniomba tuongozane wote mpaka sehemu ya chakula, kwani yeye ni mgeni na mazingira yale. Niliishia kutikisa kichwa tu kukubaliana na ombi lake la kwenda naye hadi katika mgahawa uliopo karibu na eneo lile la hospitali. Tulifika na kuchukua meza mojawapo, kisha tukaketi, huku hofu nyingi ikinitanda. Haikupita muda, alikuja mhudumu wa mgahawani na kutusikiliza. Cha ajabu, yule kaka muuaji aliagiza chakula kama nilichoagiza mimi na kuanza kula. Tukiwa tunakula, nilitumia muda mwingi kumwangalia yule kaka kiwizi, na yule kaka alikuwa ni mtu wa furaha muda wote usoni mwake, kana kwamba hatukukutana kule hotelini. Na nikifikiria na ile meseji ya kitisho toka kwake, nikabaki najiuliza ni yeye ama la. Kichwa kilibaki kuniuma kwa kukosa majibu. Alichonishangaza, hakusema neno lolote kwangu mpaka tunamaliza kula chakula chote. Nilimwona akimuita yule mhudumu na kutoa waleti yake mfukoni, kisha kulipia sahani zote mbili. Kisha akanyanyuka na kuelekea katika friji, akachukua chupa mbili za maji na kuniletea chupa moja ya maji. Nikamshukuru kwa kunilipia chakula, lakini alibaki akitoa tabasamu na kusema, vipi, tunaweza kuondoka? Nilitikisa kichwa nikasimama, tukaanza kurudi katika jengo la hospitali. Tulipoingia ndani, tuliona kitanda alicholala mama yake. Mama hayupo. Ndipo yule kaka aliniuliza, mama atakuwa kaenda wapi? Nilichojibu, asubiria kitandani. Nikamwangalia sehemu ya chooni, huenda kaenda kujisaidia kidogo. Nilimwacha yule kaka akiwa amekaa pale kitandani, nami nikaelekea sehemu za maliwato kumwangalia mama yake, lakini cha kushangaza mama kuwepo. Ndipo alipokuja nesi mmoja upesi na kusema, mgonjwa wako yuko katika hali mbaya katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Nilitoka upesi eneo lile nikimwacha yule kaka sijue kitu chochote kinachoendelea. Nilifika na kumkuta mama yake akiwa hoi kitandani. Aliponiona alinyosha mkono wake kuelekeza kwangu, huku macho yakimtoka. Kuona ile hali, nilichukua vipimo na kumpima damu, nikakuta damu imeshuka sana. Ndipo jukumu la kumuita yule kaka aje kutoa damu anusuru maisha ya mama yake upesi. Yule kaka aliitwa upesi na utaratibu wa kumvuna damu ulifanyika upesi, kisha kumwekea mama yake. Baada ya masaa mawili tayari chupa mbili za damu zilishaingia mwilini mwa yule mama, huku moyoni mwangu nikiomba mama yule apone, maana mtoto wake tayari namjua jinsi alivyo tabia yake. Yule kaka alinyanyuka toka kitandani baada ya mapumziko ya muda mfupi, huku akifunga vishikizo vya shati lake na kusimama, kisha kunisogelea akanisihi nihakikishe mama yake anapona. Na baada ya hapo alitoka nje na kuniacha na mama yake pale kitandani. Nilishusha pumzi na kumsogelea yule mama pale kitandani, nikajisemea kimoyomoyo kwa kusema, Mungu akupe wepesi, upone haraka mama. Na baada ya hapo nilimuita nesi mmoja na kumtaka hakikishe mama yule anakuwa salama. Nilitoka kuelekea katika daftari la kusaini kutoka, kwa sababu muda ulikuwa ushakwenda. Nilitoka mpaka nje ya geti la hospitali, nikachukua taksi, nikaanza kurudi katika hoteli niliyopanga. Nikiwa ndani ya taksi, mawazo yote yalikuwa kwa yule kaka, hasa nikitafakari uzuri na muonekano wake, na mwenye uso wa upole ndiye muuaji na kuifanya miili ya watu kuwa supu. Sikutaka kuamini kabisa. Hatimaye nilifika katika hoteli ninayokaa, nikaingia ndani ya hoteli, nikachukua lifti kuelekea sehemu ya chumba changu.
Nilifika ndani katika mlango wangu na kufungua, nikaingia ndani, lakini mazingira niliyoacha mwanzo na niliyoyakuta sasa ilikuwa tofauti. Nilikishangaa chumba changu kikiwa na marashi mazuri, huku mashuka yakiwa yamebadilishwa. Cha ajabu, spika zilizokuwemo mule zilikuwa zikitoa muziki mzuri na laini, lakini pale kitandani palikuwa na chupa kubwa ya waini ikiwa katikati ya kitanda, huku kukiwa na glasi mbili. Glasi ya kwanza iliandikwa me na glasi ya pili iliandikwa you. Maana yake ni mimi na wewe. Nikiwa katika hali ya kwenye mshangao, ujumbe mfupi uliingia katika simu yangu. Nilipojaribu kusoma, ulikuwa ni ujumbe toka hospitalini. Ulikuja kwa njia ya video ukimwonyesha yule mama mgonjwa akisema, naomba olewa na mwanangu, ndiye mtoto pekee niliye naye, kabla sijafa natamani kuona ukiolewa naye, nimekupenda bure binti yangu. Sikuamini kuona ule ujumbe, maana ulinishangaza sana. Huku mawazo yakarudi kwenye chumba changu, nikawa najiuliza nani kabadilisha chumba changu leo na kuleta waini na hizi glasi zikiandikwa me and you. Nilipoangalia tena simu yangu, ujumbe uliingia mwingine kwa namba nyingine ngeni ukisema, naomba usiku wa leo uwe wa furaha kati yangu na wewe, sahau yote. Niliona nachezewa mchezo fulani baada ya kusoma ile meseji. Sikutegemea kuona nashikwa nywele kimahaba na mtu aliyekuwa nyuma yangu huku akinitaka ninyamaze. Mwili wangu wote ulitetemeka kwa kitendo cha kushika nywele zangu na mtu ambaye sijamfahamu bado, huku akinisihi mimi ninyamaze. Wakati mtu yule akiwa anafanya vile, mwili wangu wote ulishikwa ganzi kwa kile kitendo nilichokuwa nafanyiwa. Lakini ghafla simu ya yule mtu iliita na kumfanya atoe mkono wake katika kiuno changu na kupokea simu bila yeye kusema chochote, kwa kumsikiliza yule mtu aliyempigia simu. Ndipo nilipomsikia akisema, Mungu wangu, mama usife. Ndipo nilipotambua ile sauti ni ya nani. Alikuwa yule kaka mpishi katika hoteli niliyopanga. Aliniachia mwili wangu na kutoka katika kasi ya ajabu kama mzimu. Zaidi zaidi nilisikia mlango ukifungwa tu, na nilipogeuka sikuona mtu tena pale mahali nilipokuwa. Niliogopa sana, lakini hisia kali ziliniingia kwa kile kitendo cha kunishika kiuno changu. Da, nilifika mbali japo niliogopa sana. Kwa kile kitendo nilijikuta mnyonge na kujisogeza karibu na kitanda taratibu na kukaa chini ya kapeti. Baada ya muda nilinyanyuka na kutoa nguo zangu nilizotoka nazo kazini, kisha kuvaa taulo langu nikaelekea bafuni kujimwagia maji kuondoa uchovu wa mwili. Nilitoka bafuni kwangu na kuelekea katika dressing table, nikaanza futa nywele zangu huku nikizichana chana kwa kujitazama katika kioo kikubwa, nikitafakari kwa matukio niliyokutana nayo pale hotelini. Baada ya muda nilibana nywele zangu vizuri, kisha nikasimama kuelekea katika kabati la nguo na kuchukua nguo zingine kuvaa kwa ajili ya kutoka kidogo kwenda sehemu ya chini ya hoteli, maana kulikuwa na kibaa kidogo kinachouza vinywaji tofauti tofauti. Nilipomaliza kujiandaa, nilitoka chumbani kwangu na kushuka na lifti mpaka sehemu ya chini ya ghorofa ya hoteli. Nikaelekea moja kwa moja mpaka katika kaunta ya vinywaji, nikaagiza pombe laini ili nipate kuondoa mawazo kidogo. Baada ya kuletea kinywaji, niliketi juu ya kiti kirefu na kuanza kunywa taratibu, huku nikitizama mazingira ya mahali pale, na watu walikuwa wengi na kila mmoja akiwa bize na mambo yake. Nikiwa na kunywa huku nasikiliza wimbo laini toka pale kwenye kaunta. Ndipo nikakumbuka hatua ya mwisho yule kaka muuaji alivyopokea simu, alisema, Mungu wangu, mama yangu. Ndipo nikakumbuka mama yake yupo hospitalini, ni mgonjwa kalazwa, na niliyekuwa nikimhudumia ni mimi. Sasa ni kitu gani kimempata yule mama mpaka yule kaka ashtuke na kuniachia ghafla kisha kuondoka pale chumbani kwangu? Nikiwa nawaza nisipate jibu, hata nilipoangalia baadhi ya wahudumu wauza supu, yeye hakuwepo, maana hoteli niliyopanga ilikuwa kubwa yenye wafanyakazi wengi. Lakini yule mhudumu wa pale kaunta niliona akisoma meseji kwenye simu yake na kushtuka, kisha akachukua remote ya TV akazima mziki na kuweka stesheni nyingine kwenye TV.
Ndipo kila mmoja hakuamini kuona hospitali niliyokuwa nafanyia kazi mimi, na nimetoka huko si muda, kuona upande mmoja wa hospitali ukiwa unawaka moto na watu wengi wakikimbia na uokoaji ukizidi kuendelea. Cha ajabu, moto ulikuwa ukiwaka katika upande ambao nilikuwa nahudumia mimi. Akili iliniruka na kujikuta nikipaza sauti na kuita, "Mama usife, please." Nikawafanya watu wote wageuke na kuniangalia kwa kile kitendo cha kupiga kelele. Nilishuka upesi kitini na kukimbia huku nikitafuta namba ya yule mama wa kijana muuaji, maana alinitumia video katika simu yangu ya kunitaka niolewe na mtoto wake. Wakati natafuta ile namba, ujumbe mwingine wa video ulikuja ambao ulitumwa muda kidogo hapo nyuma, na kibaya sikushika simu toka nilivyosoma ule ujumbe wa kwanza wa yule mama. Nilijuta kwa kutokushika simu muda mrefu, maana nilijutia ule uzembe niliofanya na kubaki najipiga piga kichwa. Ujumbe wa pili wa yule mama wa video ulikuwa ukimuonesha akiwa kitandani akisema, "Mwanangu, naomba uwe mama kwa mwanangu, namaanisha uwe mke wa mwanangu. Mwanangu hana ndugu zaidi ya mimi. Tuliishi wawili tu katika maisha yetu na tumepitia magumu sana, nami nakwenda kufa saizi, kwani hospitali imewaka moto na moto unakuja kwa kasi chumbani kwangu. Kawe mke bora na mama bora kwa mwanangu." Baada ya ujumbe wa yule mama, alinitolea tabasamu, na baada ya hapo niliona paa la moto likianguka chumbani mule, huku moshi mweusi ukiingia kwa kasi na kisha simu yake kuzima. Nilichukua taksi upesi na kuelekea moja kwa moja hospitalini na kukuta watu wengi wakiwa wanahangaika jinsi ya kuokoa moto wakisaidiana na idara ya zimamoto ya serikali. Mawazo yote yalikuwa kwa yule mama, hasa nikiona upande wa nje wa chumba chake katika ghorofa ya kwanza ukiteketea kwa moto mkali. Nikiwa na shangaa, niliona vyombo vya habari vingi na waandishi wengi wakikimbilia sehemu moja, na baada ya hapo niliona wamemzunguka mtu mmoja wakimhoji huku wengine wakimpiga picha na video. Hapo nikajua kiongozi wa serikali kawasili akihojiwa. Nilisogea karibu nipate kujua ni kiongozi gani, maana walikuwa wakimpigia makofi wakati majanga yametokea, watu wamekufa, halafu wanampigia makofi. Naam, hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli. Je, ni nani anayehojiwa? Ni kweli ni kiongozi wa serikali ama ni nani? Usikose kufuatilia simulizi hii katika sehemu ya tatu. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii katika chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi. Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli.